Mambo vipi? Karibu sana, ni kwa mara nyingine tena tunakutana kujuzana stori mbalimbali, na ni juu ya sakata zima la mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto, na hatimaye TFF wametoa tamko, Feisal amalizane na Yanga. Hao ni TFF. Baada ya kupitia na kutafakari kwa kina hoja zote za pande husika, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF imetupilia mbali maombi ya msingi kwamba ilishamua juu ya uhalali wa mkataba wa mchezaji Feisal Salum na klabu ya Yanga, yani klabu yake. Kamati imesema Feisal ana mkataba unaoendelea mpaka mwaka 2024. Kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazotawala uvunjaji wa mikataba ya wachezaji inayoendelea, mchezaji ni lazima aanze majadiliano na klabu yake ambayo ndiyo yenye haki naye, lakini kwa Feitoto hajafanya mazungumzo na klabu ya timu ya Yanga. Taarifa kutoka Tanzania Football Federation TFF, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, katika kikao chake cha Mei 4 mwaka 2023, pamoja na mambo mengine, ilisikiliza pia shauri la mchezaji Feisal Salum aliyewasilisha malalamiko akitaka kuvunja mkataba wake na klabu ya Young Africans kupitia barua yake ya tarehe Machi 6 mwaka 2000 ya tarehe Machi 6 mwaka 2023. Awali kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo kwa njia ya maandishi, ambapo pande zote yani Young Africans Sports Club na Feisal Salum ziliwasilishwa na wanasheria wao ambao walipewa pia muda wa nyongeza wa kufafanua walichowasilisha kwenye majumuisho yao ya maandishi. Baada ya kupitia na kutafakari kwa kina hoja za pande zote husika, kamati imetupilia mbali maombi hayo kwa msingi kwamba ilishaamua juu ya uhalali wa mkataba wa mchezaji huyo na klabu yake, kwamba ana mkataba ambao unaendelea hadi mwaka 2024. Kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazotawala uvunjaji wa mikataba ya wachezaji inayoendelea, mchezaji ni lazima aanze na majadiliano na klabu yake ambayo ndiyo yenye haki naye. Uamuzi kamili wa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa baadaye kwa pande husika kujulishwa. Hii ni taarifa kutoka TFF kufuatia kile ambacho kimekaliwa siku ya tarehe 4, Feitoto pamoja na uongozi wa Yanga, lakini pia kwa ujumla timu ya Yanga. Tunasema kwa mara nyingine tena, Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah Feitoto ameshindwa kutoboa kwenye shauri lake la kutaka kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini kikubwa kinachosubiriwa ni kuona kama Feitoto atarudi na kuwa mpole na kutaka wakae na uongozi wa timu ya Yanga wayamalize, wazungumze namna ya kuvunja mkataba vizuri, au arudi katika timu ya Yanga kumalizia mkataba wake ambao unaisha mwaka 2024. Yes, tuachie maoni yako, lakini ni kusiku kwa taarifa nyingi zaidi. Make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.